Lakini kuna wachache, na hawa ni wachache sana, ambao wanaona dunia katika pande tatu. Wanaona dunia kama kitu kilicho hai, kitu chenye kina, chenye urefu na mapana. Hawa ndio wale wanaoangalia tatizo na badala ya kuona kero, wanaona fursa ya kutengeneza pesa au kubadilisha maisha. Leo nataka nikupeleke kwenye safari ya ndani ya fikra zako. Nataka tuvunje ile tabia ya kufikiri kwa mstari mmoja, ile tabia ya kuona njaa inataka chakula, na kuanza kujenga akili ya kimkakati, akili inayoweza kuona kesho kabla haijafika. Hebu twende kijijini kidogo. Fikiria vijana wawili, Juma na Baraka. Wote wameachiwa urithi wa mashamba na wazee wao. Mashamba yanalingana ukubwa, udongo ni ule ule na mvua inanyesha sawa. Juma ni mtu wa kawaida. Akili yake inafanya kazi kwa mfumo wa sasa hivi. Juma anaangalia mvua ikinyesha, anasema, aha, mvua imenyesha, lazima nipande mahindi niuze nipate pesa ya kula. Juma anapanda mahindi. Mvua inakata katikati, jua linawaka, mahindi yanakauka. Juma anaanza kulalamika, serikali haitusaidii, hali ya hewa imebadilika, nimerogwa. Juma anaona tukio moja tu, mvua na mahindi. Hii ndiyo tunaita akili ya mstari mmoja, reactionary mind. Yaani kitu kinatokea, unajibu mapigo. Huna mpango, unaishi kwa matukio. Sasa mtazame Baraka. Baraka ana ile akili tunayoitafuta leo, akili ya dimension tatu. Baraka alipoona mvua inaanza kunyesha, hakukimbilia kupanda mahindi. Alisimama kwanza. Alijiuliza maswali ambayo Juma hakuwahi kujiuliza. Baraka aliangalia historia, akaona hivi kwa miaka 5 iliyopita si mvua hizi zimekuwa za kusuasua? Akaangalia soko, akaona hivi bei ya mahindi si inashuka kila siku kwa sababu kila mtu analima mahindi? Akaangalia mazingira, akaona kijiji chetu kinakuwa mji, watu wanajenga nyumba za kisasa. Hapa ndipo uchawi unapotokea. Wakati Juma anapambana na mahindi yanayokauka, Baraka alitumia shamba lake kupanda miti ya mbao na kuchimba kisima kikubwa cha kuhifadhi maji ya mvua. Juma alimcheka Baraka. Alimwambia, wewe Baraka huna akili, unachimba shimo la maji wakati mvua inanyesha, unapanda miti ambayo utavuna baada ya miaka 5, utakula nini leo? Baraka alikaa kimya. Alijua kitu ambacho Juma hakujua. Alijua kwamba leo inapita, lakini kesho inajengwa. Miaka 3 ikapita. Ukame mkubwa ukaingia kijijini. Mahindi ya Juma yalikauka yote. Juma hana chakula, hana pesa, anadaiwa dukani. Lakini Baraka? Baraka anauza maji.